Pongoly Business, Smart Business Tips.
Swali ni je, kwa nini biashara ya uwakala watu wengi wanaianzisha baada ya miezi michache basi ile biashara inafeli? Karibu sana kwenye Pongoly Business, mahala ambapo tunavua gamba la kibiashara na kukuonyesha hali halisi ya biashara bila kukupa kisukari. Watu wengi wanaanza biashara ya uwakala kwa matumaini makubwa sana. Lakini baada ya miezi michache, miezi mitatu, miezi sita, mwaka mmoja, biashara ile inakufa kimya kimya. Leo nakuambia tu ukweli ambao unaumiza, ni ukweli ambao unaweza ukaona kama vile inakatisha tamaa, ambao huwezi ukaambiwa hadharani. Lakini mimi nitakwambia, hichi ndicho kinachowamaliza mawakala wengi wa mitandao ya simu bila wao kujua. Sababu ya kwanza ni kutokujua gharama zilizojificha au gharama za nyongeza. Mawakala wengi huanza bila kujua kuna gharama ndogo ndogo za uendeshaji. Kama vile una print out document ambazo zinahitajika kwa ajili ya biashara yako, kama vile unatoa photocopy ya kitambulisho cha NIDA, leseni yako ya biashara, lakini pia document nyingine za mkataba wa eneo la kazi. Lakini pia kuna kitu kinachoitwa float rotation, kwamba kuna wakati unakuwa na fedha tu kwa ajili ya float, lakini unakuwa na fedha kwa ajili ya cash out. Sasa hii bila kujua basi inaweza ikakupelekea kama ni changamoto kwenye biashara yako. Wewe ukawa unakuwa na float lakini hauna cash. Mwisho wa siku unapoteza wateja. Kuna kodi ya sehemu ambayo unaifanyia biashara, kodi ya pango tunaita. Kuna gharama za umeme ya eneo la kazi. Kuna bando. Kuna chakula na maji, wewe muuzaji au umemweka mtu ambaye anakufanyia biashara. Hivyo bila kujua hizi gharama ndogo ndogo, unajikuta faida unayoipata unaitumia chote kwenye mahitaji na matumizi yako. Mwisho wa siku biashara ile inakufa. Sababu ya pili, kutegemea mteja mmoja au wawili, au tunasema kwamba unategemea wateja wale wale. Biashara inakuwa na faida ikiwa na mzunguko mkubwa sana. Hivyo ukimtegemea mteja mmoja, tena mmoja tu wa eneo husika, akiondoka basi biashara inapotea. Ule kuta mteja mmoja anasema asipokuja fulani mimi sitafanya biashara. Sasa hapa maana yake huyo sio mfanya biashara. Kwa hiyo either wewe uondoke katika lile eneo, utafute eneo ambalo lina wateja tofauti tofauti kuliko kutegemea mteja mmoja au kutegemea wateja wale wale. Sababu ya tatu au kitu kingine ambacho kinawapelekea wafanyabiashara wa mitandao ya simu washindwe kabisa kwenye biashara ni kuendeshwa bila kurekodi au bila kuweka mahesabu vizuri. Wafanyabiashara wengi wanaendesha biashara zao kwa mazoea, wala hawana time. Nilishaongelea kwenye episode ya kwanza namna gani unavyotaka kuanza biashara uwakala. Nikaeleza kwamba usiporekodi chochote ambacho unakipata kwa siku, hata kama unarekodi nimemtumia mtu 500 ya salio, vocha, lakini pia nimetumia labda 1000 kwa ajili ya chai. Yaani transaction au ile miamala ambayo unaipata kwa siku, usipoweka daftari la kumbukumbu au bila kuwa na app ya kujaza taarifa, I say, unaweza kufanya biashara hiyo ikafa ndani ya sekunde 2. Sababu nyingine ni kutokuwa na float ya kutosha. Hii imekuwa ni mwiba mkubwa sana kwa wafanyabiashara, na hii wafanyabiashara wengi hawataki kuambiwa ukweli. Float inatakiwa iwe ya kutosha. Unapokuwa na float ndogo, utakosa miamala mingi. Hii inakata kabisa na inafanya wateja wengi wakimbie. Hivyo hakikisha kwamba una mtaji wa kutosha. Weka float ya kutosha, iwe ni cash, iwe ni float kwenye simu. Weka, sio mtu anakuja kusema kwamba nitumie shilingi 50,000, sina. Nitumie shilingi 30,000, sina. Sasa utakuwa na kiasi gani? Sababu nyingine ni kwamba muda wa kufungua na kutoa huduma.
Hii kufunga na kufungua duka kwa wakati umekuwa ni tabia kwa walio wengi. Kwa sababu sasa ofisi ni ya kwake, basi naye anaamua kufungua na atakavyo. Na kwa sababu wengine pia wanaifanya biashara uwakala kama ndio sehemu ya kupumzika, basi wanasahau kabisa kujua kwamba hii ni biashara kama biashara nyingine. Watu wengi mjini, hasa miji mikubwa kama Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Mwanza, Moshi, watu wametoka na hii biashara. Lakini kwa sababu watu hawataki kufanya ile consistency, basi maanake biashara hii inakufa. Mtu anafungua saa 8, anafunga saa 11 jioni. Ndani ya masaa 3 umepata wateja wangapi? Kwa hiyo ni vizuri kama wewe huna nafasi ya kufungua kwa wakati, basi ajiri mtu ambaye unaweza kumsimamia akafungua mapema sana. Sababu ya sita ni kwamba ni kuendeshwa kwa mkopo bila mpango. Watu wengi wanakopa ndo wakafanye biashara husika. Na hii ni kibaya sana kwa mtu yeyote ambaye anataka kuanzisha biashara uwakala. Ni ngumu sana kusema kwamba unaenda kukopa 70% ya biashara yako ni mkopo tupu. Kwa sababu rejesho tu kwa wiki itakupelekea upate shida sana kwenye biashara yako. Hivyo, epuka kuanza na mkopo kwa asilimia kubwa. Biashara mara nyingi nguvu inaongezeka pale ambapo unakopa, angalau umeshaanza na mtaji wako, hata kama umeanza na 400,000, 300,000, basi unakuja kukopa 300,000 ifike 800,000 kwa sababu umeshaona kabisa wateja katika eneo hili ni wengi. Hivyo, epuka kukopa. Bila hivyo, baada ya muda utashangaa ulifungua kweli frame kubwa, mabango ya kutosha, ya kuvutia. Mteja akiona kule anaweza kahofia kwamba nikienda kutaja hata 1,000 pale kutoa nitashindwa. Lakini mwisho wa siku watu wanakwama kwenye ile biashara, wanaiona ile biashara kwamba kumbe ile biashara ni ngumu. Lakini kati ya biashara rahisi sana ambao unaiona pesa yako kila asubuhi, mchana na jioni. Hivyo niwaombe mawakala ambao mnatamani kuanza biashara ya uwakala leo, kesho, ili muweze kumnufaika, basi zingatia haya mambo matano au sita. Uwe na float ya kutosha, adabu kwenye kufungua ofisi yako, usilazimishwe kurekodi unachokipata na kinachotoka. Nidhamu ya fedha ni muhimu sana. Hapa ni mtihani mkubwa sana kwa watu walio wengi. Ukweli unamweka mtu wazi. Sasa ni juu yako kuchukua hatua hii. Usikubali kuwa miongoni mwa wale wanaofunga maduka kimya kimya na bila sababu ya ndugu jamaa kujua kwamba ni kwa nini wamefeli kwenye ile biashara. Kama umejifunza kitu leo, like video hii, comment, na nipo tayari kukujibu kwa chochote utakacho comment, iwe ya kujenga, iwe pia ya kunisaisha mimi. Nenda Pongoly Business Channel, subscribe ili uweze kupata dondoo mbalimbali kuhusiana na biashara ya uwakala au biashara mbalimbali ambazo watu wengi wanazifanya. Karibu sana, uwe pamoja nasi.